Saba kuhusiana na Simba Day.
Saba.
Wewe uone hatari hiyo eh?
Mm.
Ni wamevutiwa.
Semaji, kwenye vitu vikubwa.
Kwa hiyo hatujali wanasemaje, as long as wameangalia inatosha.
Mm. Mm.
Na Simba Day we don't compete with anyone. Simba Day compete by itself. Tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Simba Day ya 2026 tukiwa hai inakwenda kushindana na Simba Day ya 2025.
Semaji, kitu kikubwa ni mchezo ambao umechezwa. Stori kubwa imekuwa ni Nabi Kamara. Wengine wanasema The Rock. Jina unaliweza kulitamka vizuri kabisa. Wengine wanasema Mligo. Wewe kwako ni nani amekupa surprise?
Kwanza Mligo kushine leo ni ushindi mkubwa sana kwa Anthony Mligo. Nafasi anayocheza Anthony Mligo, ametoka mchezaji mkubwa sana ambaye pressure inakuwa ni kubwa kwa sababu watu wanataka kuona mmemwachia huyu, mmemchukua huyu, mmeangalia kitu gani? Mungu si Asumani. Ndani ya mechi moja tu wana Simba wote wamepata majibu kwa nini tuliamua kufanya maamuzi yale. Kuna watu hawakuelewa, kuna watu hawakufikiria kama ingeweza kutokea, lakini kila mtu sasa amejua kwa nini Simba tuliweza kuachana na mchezaji ambaye amedumu kwenye nafasi ile kwa muda mrefu na kuamua kuleta mchezaji mwingine mpya. Kiwango ambacho amekionyesha Anthony Mligo pamoja na presha kubwa aliyoko nayo, lakini ameweza kutawala, ameweza kufanya vizuri. Anafika, anachukua mali, alafu ana control ya hali ya juu kama sumaku, yani mpira ukija unatulia kama umeangushwa kwenye maji. Huyo ni Anthony Mligo, na hii ndio mechi tu ya kwanza tunakoelekea huko Anthony Mligo. Sasa hii ndio muone ya kwamba viongozi wa Simba wana jicho kubwa, viongozi wa Simba wana upeo mpana kwenye masuala ya usajili, na ndio maana tukaamua kumchukua Anthony Mligo. Amefanya kazi yake ipasavyo. Nabi Kamara ni mchezaji mwenye vitu vingi mguuni na mchezaji mwenye uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani, na leo kila mmoja amemuona. Alianza kucheza katikati, baadaye akaja akarudi kwenye fullback, na maeneo yote ambayo amecheza kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Lakini timu yetu kiangalia inaweza ikakuchanganya kwa sababu ina mchanganyiko wa vitu vingi. Nikikuuliza wewe kwa mechi hii uliyoiona hapa, kipi kikosi cha kwanza cha Mwalimu Fadlu, you will never get, kwa sababu kinachanganya vibaya mno. Kila mchezaji ana ubora wa hali ya juu, na hiyo ndio Simba ambao sisi tulikuwa tunaitaka.
Semaji tumete
Kwenye safu ya ulinzi pengine tuzungumzie, tunaona Rushine Durek ameshika nafasi ile, pengine tunaona pengo lake na kwenda kuzibika, hasa ameondoka Che Malone Fondoh.
The Rock Rushine D takoma mwaka huu.
Rushine The Rock.
Rusha.
Majina haya yanakomesha umbea. Mshazoea zoea Kapilimba nakuwa mnalijua ili hapa sasa.
Mm.
Rusha.
Rushine D mwiteni tu Mwamba ama The Rock.
Wow.
Ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, kitasa kweli kweli, anazima, anaondoka na mali, anaanzisha mashambulizi, mchezaji wa daraja la juu kweli kweli. Haikuwa rahisi kumwachia Che Malone, lakini tuliweza kumwachia Che Malone kiroho safi kwa sababu tulifahamu replacement tuliyoipata ina ubora mkubwa kweli kweli, na leo tumeona katika mechi yake ya kwanza utulivu wa hali ya juu, composure ya kiwango cha hali ya juu, anachukua, anaanzisha, anatuliza, partnership yake na Inspector Karaboue Chamou, baadaye akaja akacheza na Nangu, baadaye akaja akacheza na Hamza. Can you imagine? Ni mchezaji wa daraja juu sana, ni kiongozi vile vile kwa sababu ni mchezaji mkubwa, amecheza nchi nyingi za Maulaya huko, ana experience kubwa, ndio maana ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kiwanjani.
Semaji, tumezoea kuona tamasha la Simba Day kutumika kuaga baadhi ya wachezaji ambao walikuitumikia timu yenu aidha kwa mafanikio makubwa, hata wengine sio kwa mafanikio. Lakini msimu huu hatujaona swala hili. Ni ipi ni changamoto? Ukiangalia kuna mchezaji ambaye alitumikia Simba Sports Club kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa, Mohamed Hussein akienda kwa wapinzani Young Africans. Lakini pia issue ya Bajaber, Tutegemee kumuona lini uwanjani? Mashabiki wa Simba wategemee kumuona lini uwanjani baada ya injury yake?
Utaratibu wa kutoa tuzo hauna muda maalum.
Kuwaaga.
Kuaga tuzo, kuaga na agwa maiti. Tuzo hauna muda maalum. Pale ambapo muda ukifika na viongozi wakabariki. Kwa mfano leo amepewa tuzo Ali Sykes ambaye amefanya makubwa na Simba Sports Club miaka zaidi ya ngapi huko iliyopita. Kwa hiyo utaratibu huu upo na amepewa tuzo mzee Rupia ambaye amefanya makubwa na Simba Sports Club huko miaka mingi. Kwa hiyo utaratibu huu unaendelea kuwepo. Inawezekana mchezaji amefanya makubwa kipindi hiki, lakini tuzo yake akaja akapewa, au kiongozi tuzo yake akaja akapewa, au mwanachama au mdau tu ambaye anaipambania Simba akaja akapewa baadaye pale. Lengo ni kurecognize kazi kubwa ambayo ameifanya.
Ahmed, ulisema
Lakini semaji, ulituahidi kwamba tutamwaga
Tumalizie.
John Bocco.
Bocco.
Sawa. Bocco na Mkude
Tumalizie
Bajaber jamani.
imekuwaje?
saa 6 hii. Bajaber amefanyaje Bajaber Star Boy?
Taarifa zilizopo ni kwamba ana majeruhi na hakuweza kucheza leo.
Nipe muda nikaulizie taarifa yake kwa daktari ili nikiwa na majibu niwe na majibu yaliyokamilika. Si ndio?
Semaji, uliwaahidi wana Simba kwamba leo ingetumika kuaga makapteni wao ambao wametumikia Simba kwa muda mrefu, John Bocco pamoja na Jonas Mkude, lakini kuwa tofauti. Pengine kuna changamoto yoyote ile?
Mmeenjoy ndugu zangu waandishi wa habari Simba Day. Kuna mahala labda tuboreshe kidogo.
Tumeenjoy.
Na ninyi mmepata haki zenu, mmeingia kwa wakati na nini?
Kama kawaida Simba hajawahi kuacha furaha.
Mmepata vibali kila kitu, kila mtu na mbuzi mmepata eh?
Na mwaliko wa mbuzi tumepata. Na mwaliko wa mbuzi tumepata kesho siku.
Hakuna ambaye amekosa labda kibali cha kufanyia kazi, amenyanyaswa, hakuna eh?
Hamna.
Kila mtu amenani eh?
Kila kitu fresh.
Basi sawa, nafikiri tumalize siku wanangu, mnaonaje?
Ila
Saa 6 hii tukapumzika. Sababu hiyo inabidi mpandishe mapema watu waone. Zawadi wewe.
Mbuzi zile viungo.
Viungo ndio
Viungo.
Viungo vya
20. Baba Mungu akubariki.
watu wa maana kabisa.
Semaji, ni saa ngapi tunaanza?
Mbuzi anaanza kuliwa saa ngapi?
Basi sasa
Waandishi wa habari soda, waandishi wa habari soda. Simba Day.
tumchinje saa ngapi? Mko serious kesho tumchinje?
Waandishi wa habari soda.
Tufanyaje? Tumle na wali au tufanyaje?
Analiwa na nani na
Tunywe supu asubuhi.
Nani?
Ila mbuzi mzima.
Achana.